Mkuu wa mkoa Singida, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, Katibu Tawala wa mkoa, waheshimiwa sana wakuu wa wilaya, kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya zote, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, natambua uwepo wenyeviti wa halmashauri wenzangu, watendaji wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa neema zote alizotujalia, lakini nikushukuru wewe binafsi kwa kutualika katika hafla hii adhimu ya utambulisho wa wakuu wetu wa wilaya ambao wameteuliwa siku sio nyingi. Mheshimiwa Mkuu, kwa mlolongo huo huo nami nichukue fursa hii kuwakaribisha na kuwapongeza wakuu wote wa wilaya kwa uteuzi uliopita muda sio mrefu. Ninaamini kwa maono na busara za mwenyekiti wetu wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepembua, amefikiria na amefikia maamuzi ya kuwateua nyinyi miongoni mwa Tanzania milioni 61. Ni jambo kubwa sana, hongereni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue fursa hii pia kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi huu. Kama ulivyosema, wakuu wao wa wilaya unawafahamu na sisi tunawafahamu, japo sio kwa kukaa nao kama hivi, lakini kwa kuwasikia na kwa kuona kazi walizokuwa wakizifanya huko walipo. Tunaamini Singida imepata tunu kwa sababu wakuu hawa wa wilaya sio wageni katika kazi, ni wageni katika kituo cha kazi. Lakini mpongeze sana Engineer Pascal Mragiri, mkuu wangu wa wilaya. Naamini Mheshimiwa Rais alikuwa na maana yake kumwacha hapa, na kwa maana hiyo hiyo naamini atakidhi yale matamanio ya Rais kumwacha hapa, na naamini anaweza kwa sababu nimeishi naye. Lakini kwa wakuu wengine wa wilaya sina shaka ni wazoefu, ni vijana wana nguvu, lakini niwaombe sasa, kwa sababu ya uzoefu wao, yale mazuri walioyafanya kule walikotoka wayahamishie katika mkoa wa Singida. Lakini vile vile yale mawazo yao mazuri walikuwa wanafikiria kufanya kabla uteuzi huu, basi wayahamishie huku ili Singida ipae. Niwahakikishie kama ulivyosema kwamba Singida ni nzuri sana, hali ya hewa ni nzuri, nafikiri mmeiona, vyakula vizuri, kuna kuku wazuri, kuna mafuta ya alizeti hayana lehemu, lakini kuna mayai, kuna kitunguu bora zaidi hapa Tanzania na duniani, lakini iko asali, ziko mboga mboga na matunda, hakuna mtakachokosa. Ukiwaangalia wote ambao katibu tawala anasema hawakufikiria kama watakuwa hapa, walikuja lakini leo kila mtu ukimwambia utoke hapa akubali. Waangalie nyuso zao jinsi zinavyong'aa. Na nyinyi siku mbili tunaona mabadiliko. Tumekutana juzi mnyonge, lakini leo naona kila mtu anang'aa zaidi ya juzi. Karibuni sana Singida. Singida ni nzuri, miundombinu ni mizuri. Hapa hata ukitaka kutoka saa 8 usiku unatoka bila wasiwasi wowote. Lakini mkuu wa mkoa umetoa vipaumbele vyako, naamini watu hao ni wasikivu. Tutashirikiana kukusanya mapato, tutashirikiana kuhakikisha kwamba migogoro ya ardhi inapungua, tutashirikiana kuhakikisha kwamba kampeni ya kupanda miti inaendelea na kila mtu anataka mandhari nzuri, na tayari mkuu wa mkoa tumeanza kama ulivyoona mwenyewe. Tutashirikiana nao, tutawaonyesha maeneo, tutawaonyesha asili ya mkoa wetu, tutapanda miti ya asili na migeni ili kupendezesha mkoa wetu. Swala la usafi ni ustaarabu wa kila mtu, naamini hilo swala kuambizana, tutashirikiana wote kuhakikisha mji wetu unakuwa safi. Manispaa ya Singida, kila mtakapotoka na kuingia, mtakaoyaona hayapendezi mtushauri, mtakaoona mkiyaingiza ataufanya mji wetu upendeze mtushauri.
Kikubwa, hakuna mtu atakayekuja Mkalama akaona amefika Singida au Ikungi au Manyoni au popote pale bila kuingia manispaa Singida. Kwa hiyo manispaa Singida ndio Singida yenyewe, na nyote mnapaswa kuijenga halmashauri ya manispaa Singida ambayo ndio sio sura ya mkoa wetu wa Singida. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na sisi pia umetugusa. Tutaendelea kuzisimamia halmashauri zetu, tutaendelea kuhakikisha tunakusanya, lakini tunatumia vizuri ili kuwapa wananchi sura halisi ya makusanyo ya halmashauri, na tutajitahidi kupunguza asilimia za matumizi ya kawaida ili tuelekeze kwenye miradi ya maendeleo. Wananchi wanataka kuona. Ukimwambia nililipa interest haelewi, lakini akiona darasa limesimama anajua halmashauri imefanya kazi. Zaidi ya hapo, niwakaribishe tena Singida.